Kuna ndoa atakayefungishwe, sawa?
Ndiyo.
Ambaye anataka kukuoa wamjua?
Ndiyo namfahamu.
Aitwa nani?
Salum Saidi Muhammad.
Umekubali kuolewa na Salum Saidi Muhammad?
Ndiyo.
Umekubali eh? Mahari yenu kila kitu mmeshamalizana.
Tumeshamalizana.
Shukrani sana.
الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم إن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح بالعذاب الأليم، فقال تعالى في تحريمه والنهي عنه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى في الأمر بتقواه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ونكاح سنة الأنبياء وشرائع الأولياء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا والجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قولوا جميعا: نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله. آمنا بالله ما جاء عن الله وعلى أمراض الله، آمنا برسول الله ما جاء عن رسول الله وعلى أمراض رسول الله، آمنا بشريعته وصدقنا بشريعته وتبرأنا من كل دين مخالف دين الإسلام، ونعوذ بالله من المنكرات، ونعوذ بالله من ترك الصلاة، ونعوذ بالله من جميع ما يكره الله. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Kuozesha binti yangu Hawa Hamadi.
Nimekubali kumuoa. Nimekubali kumuoa Hawa Hamadi Swaleh.
Salum,
Nimekuozesha
nimekuozesha
yangu Hawa Hamadi kwa mahari mliyopatana.
binti yangu Hawa Hamadi mahari mliyopatana.
Sema nimemuoa Salu, nimemuoa Hawa
Nimemuoa Hawa Hamadi Swaleh kwa mahari tuliyopatana.
tuliopatana. Nimekuozesha yangu Hawa,
Nimekuozesha binti yangu Hawa Hamadi kwa mahari mliyopatana.
nimemuoa.
Nimemuoa Hawa Hamadi Swaleh.
Barakallahu fikuma.
Takbir, takbir.
Sirri al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alif baina qulubihima kama allafta baina Adam wa Hawa. Allahumma alif baina qulubihima kama allafta baina Adam wa Hawa. Allahumma yassir lahuma wa la tu'assirhuma. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajibna kama wa'adtana bi'izzatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, bilutfika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Kwa niaba ya ustadhi, wote ambao wako kwenye turubai lazima tumpe bi harusi mkono. Kwa hiyo kwa niaba ya kwetu sisi tunaomba mtusaidie kumpa bwana harusi mkono kwa niaba yetu, kwa sababu hatutaweza kusimama wote kwa ajili ya kumpa mkono. Kwa hiyo tunaomba mlio mbele yake mumpe mkono kwa niaba. Jazakallahu khairan, jazakallahu khairan.
Barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hadirun ikhwani fillahi ahbabi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia jambo hili likafanyikana muda huu, ijapokuwa tulipanga sisi wanadamu tulipanga ifanyike saa 7 na ndipo tumekuja muda huo saa 7, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba hamwezi mkapanga nyinyi, bali mimi ndio nitawapangieni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amepanga jambo hili lifanyike muda huu. Ndio pale akasema kwamba tufanyeni subira. Ukiwa na subira basi subira huleta kheri. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika jambo kilichobaki sasa hivi ni wewe umekabidhiwa mke, kwa hiyo ni wewe upambane. Hatutaki kusema maneno mengi, hadithi nyingi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala nadhani atakujalia maisha yatakuwa mema endapo utakapofuata utaratibu wa dini kama khutba ilivyoelekeza. Ukifuata utaratibu wa dini unavyotakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyoishi na wake zake, basi utaishi vizuri. Na pia mwanamke wako ni mtu ambaye tayari umeshamuoa, lakini ana mapungufu makubwa, hatukatai hilo lipo, limeelezwa kwenye vitabu. Wanawake wana mapungufu makubwa. Sauti kubwa hili linasikika, lakini mtanisamehe, ndio iko hivi, ndio sheria hiyo. Tuwasamehe, tumesisitiza sana tuwasamehe na tuwajenge, tuwafundishe wa dini. Kwa hiyo ndugu yangu, kilichobaki sasa hivi mambo yote mzee ameshamaliza ya kwake, sasa imebakia ni kwako wewe kumshirikisha haswa kufanya ibada, haswa ni ibada. Akiwa anafanya ibada, basi mambo yote yatafuatia, atakuwa mazuri, na tuna majukumu makubwa zaidi inshallah. Kwa kufika hapo niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka imanan mustaqima wa fadlan daima wa nuran rahma wa aqlan kamila wa ilman nafi'a wa qalban munawwara wa tawfiqan ihsana wa sabran jamila wa ajran adhima wa lisanan dhakira wa badanan sabira wa rizqan wasi'a wa sa'an mashkura wa dhanban maghfura wa amalan maqbula wa du'a mustajaba wa liqa'an nasiba wa jannatan firdausa wa na'iman muqima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Wazazi walifurahi, walifurahi, mfunge ndoa tukufu, ndoa tukufu.
Leo ninayo sherehe, sherehe, wawili tulopendana, tulopendana. Leo tunayo sherehe, sherehe, wawili walopendana, walopendana.
Ni mkazi wa Moshi Njia Panda.
Bwana Salum Mohamed, muda mfupi uliopita tumeona umetoka kuvunja goti kwa maana ya kuoa rasmi, kufunga ndoa. Unajisikiaje baada ya kuwa umekamilisha jambo kubwa kabisa katika dini hii ya Kiislamu?
Najisikia furaha sana kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa wakati mgumu nyuma hapo, wakati kabla sijatekeleza. Kwa nilipata shida kwa fikra na vitendo, lakini kwa sasa nasikia kidogo afadhali nishushe pumzi kidogo. Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli kufikia kufunga ndoa leo. Neno langu la shukurani, kwanza naanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu na watu ambao waliamua kusimama na mimi katika jambo hili. Kiukweli lilikuwa ni gumu sana kulifikia, lakini ni Mungu tu amejitahidi kunipa moyo wa subira na kunipa moyo wa uvumilivu mpaka leo hii sasa imefikia hili jambo limetimia. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa watu walioniandalia wenye moyo ambao wameweza kushirikiana na mimi mpaka leo kufikia hapa kulikamilisha hili jambo. Nawashukuru wote sana. Lakini zaidi na zaidi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa moyo wa kuwa na uvumilivu na kupambana mpaka kufikia hatua kulikamilisha hili jambo.
Mke wako atarajia nini kutoka kwako?
Mke wangu ananifahamu. Ananifahamu na ananijua vizuri nilivyo na tabia yangu ilivyo. Kwa hiyo nafikiri kubwa zaidi ambalo ninaweza nikamwambia atarajie kutoka kwangu ni upendo wa hali ya juu. Nitamuonyesha upendo wa hali ya juu zaidi ya hata ule ambao nilikuwa nimemuonyesha mwanzo wakati bado hatujafunga ndoa. Lakini pia nitafurahi sana kama atakuwa anatenga muda wake kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu ili kumtengenezea moyo wa kunionea huruma mimi na watu wengine, ili safari ya maisha iende salama. Nitashukuru sana kwenye hilo kama atakuwa amezingatia. Mungu ni kila kitu. Mungu ndiye anaweza kutengeneza moyo wako na ukaweza kuona thamani ya watu wengine au wanadamu wengine. Usipokuwa na Mungu na kufanya ibada, huwezi kumuonea huruma mwanadamu yoyote. Mimi neno langu ni hilo tu. Naomba alizingatie kwa makini.
Mimi kwa majina naitwa Mwajabu Mahamudu Abdalla. Kwa leo niko hapa katika tukio hili la ndoa. Ninayo furaha na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kulifanikisha jambo hili ambapo tayari ndoa imeshafungwa. Kwa hiyo na furaha kwa kuwa ni jambo la heri, na namshauri ndugu yangu au niseme rafiki yangu ambaye nimemsimamia katika ndoa hii awe mvumilivu katika ndoa, kwamba ndoa huwa inahitaji uvumilivu. Mmoja Kumkosea mwenzake ni jambo la kawaida, kusameheana ni jambo la kawaida. Unapokosea kusameheana ni muhimu, na asisahau kwamba mwanamke wakati wote anahitaji kujishusha kwa mume wake. Kwa hiyo yangu ni hayo, nipende tu kumkaribisha katika ndoa, awe na furaha na amani.
Kwa majina naitwa Athmani Awadhi Nanga, ni mkazi wa Njia Panda Kilwa. Leo tumetembelea eneo hili nikiwa nimemsindikiza ndugu yangu katika tukio lake la kufunga harusi na bibi Hawa ambao tayari tukio hilo limeshafanyika. Wosia wangu kwao ni washikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wafuate maamrisho yote yale ambayo yameelekezwa katika vitabu vya dini, lakini wasisahau neno dogo sana ambalo ni samahani. Mmojawapo anapomkosea mwenzake asione ni ushamba, wala ni jambo ambalo ni la aibu kusema samahani. Hayo maisha ya ndoa yanaweza akaishi vizuri. Lakini la mwisho, mambo yao mengi sana wajitahidi kuyamaliza ndani ya nyumba na wala yasitoke nje ya nyumba.